Poplan Herbal Clinic, suluhisho la matatizo yako yote ya uzazi.
Okay, ni Countdown na Mr. Countdown, mtoa kwa nguvu Mr. Countdown, Millard Ayo, niko na Angel ama Angella Lubala. Mambo vipi?
Hello, safi.
Uko fresh?
Fresh kabisa.
Heri ya miaka mipya.
Cool.
Rafiki yangu wa long time.
I know.
Kwanza chukua tano kwa sababu umedumisha sana urafiki. Kabang.
Boom.
Vodacom, kazi ni kwako.
Long time.
I know.
Mi nimekujua siku nyingi sana. Toka huko kanisani, baba mchungaji, nakuja kusali kwenu.
Training in the radio.
Training, kufanya kazi pamoja kwenye radio.
Mm-hmm.
Ilikuwa safi sana.
Yeah.
Miaka mingi.
Sana.
Anyway, naweza nikawa ni rafiki yako mkubwa sana lakini kuna vitu vingi sivijui kuhusu wewe.
Really, kama?
Yeah, labda ulizaliwa wapi, lini? Sasa hivi Watanzania wengi watakuwa wanakutazama wakijua na yule miss anaongea for the first time.
Okay, so nimezaliwa hapa Tanzania, Dar es Salaam, to be exact. Hindu Mando Hospital, labda.
Yeah.
And then ilikuwa 1989, so I guess
Ilikuwa tarehe gani?
November 21.
Novemba ngapi? Oh, nice. Baada ya hapo
Like nilivyozaliwa ndo like tukakaa Tanzania maybe a year and a half, and wazazi wakaenda US kwa ajili ya shule and wakanichukua mimi ndo tukaenda.
wewe ni mtoto wa kwanza.
Sio wa kwanza, lakini I am second born.
Oho.
Yeah.
Kwa hiyo ulikwenda peke yako na wazazi Marekani.
Mm-hmm. Yes.
For how long?
Yani mimi kama mimi sikurudi mpaka nilikuwa like 16. Na ndo ilikuwa mara yangu ya kwanza kurudi Tanzania.
Miaka 16 baadaye.
Yes. Yeah, so it was, yani ilikuwa different. Sababu hauwezi ukasema like wapi bora, lakini the experience ya US na hapa naona imenijenga kwa the Angella that I am now.
Okay.
Yeah.
Uliondoka na miaka mingapi tena?
About 1.5, 2.
Kwa ulikuwa hujui bongo kabisa. Yaani hapo huelewi kinachoendelea.
Labda naweza kusema sikumbuki. Yeah.
Yeah. So baada ya hapo maisha yakaendeleaje?
Kwa US au hapa?
Ama yani baada ya kurudi Tanzania.
Well, ndo like tukakaa maybe kwa sababu nilikuwa naenda shule, homeschooling, and then so nilikuwa naenda back and forth for my exams and stuff like that. Ni in maybe when I was like 18 ndo nikashirikia, yeah, in the Miss Tanzania.
Ukiwa hapa Tanzania.
Yeah.
Kwa hiyo haukurudi tena US kwenda kukaa muda mrefu.
Nilikuwa naenda back and forth, lakini labda like kabla the Miss Tanzania, no, nilikuwa sijakaa muda mrefu US. Yeah.
Ilikuwaje mpaka wewe ukaamua kwenda kushiriki mashindano ya Umiss? Baba yako ni mchungaji kutoka Word Alive.
Mi niliona kama mimi nilikuwa labda na vitu naweza nikaingiza or kuongezea in jamii, na nikaona najitambua na kipaji, so let me say that. So that ndo ikani motivate kushiriki.
Okay. Nyumbani ilikuwaje?
Nyumbani,
Wazazi walichukuliaje?
no, walikuwa very supportive about it. Walikuwa najua vision yangu ya ku participate. Wakaona that's a good idea. Wakasema, "Okay, fine."
Baba, mama wote walikubali?
Yes.
Haikuwa challenge kidogo kwa sababu ni familia, labda ndugu wengine waliosikia kwamba unashiriki au kuwaambia wazazi?
Of course, kama like everybody wanakuwa curious kujua, "Okay, what's your reason ya ku go do that?" And mi kawaelezea, wakasema, "Oh, okay, that's interesting." But sio, ilikuwa sio shida.
Ulikuwa unaamini ungeshinda Miss Tanzania?
Of course, kila mtu ambaye anashirikia or akitaka to compete in something, when of course they have to believe that they're capable, you know?
Yeah. Otherwise, I don't see why you would go and try to compete if you didn't feel you had the strength to do that. Yeah.
Okay. So wewe ulikuwa una lengo gani la kwenda kushiriki? Yaani ulikuwa unataka kufanya nini, kuleta mabadiliko gani?
I felt that I could be a mediator in certain things. As far as at the time, I wanted to go into international relations, and I felt that I had the gift to express our country on different levels. So nikaona that would be a great platform for me to do that, from helping, developing situations and so forth. So I felt that I had the gift to do that, and that's why.
Niambie the best moment ama vitu ambavyo au moments ambazo huwezi kuzisahau, ziwe nzuri au ziwe mbaya, wakati unashiriki Miss Tanzania.
I love people. Yani, inside of me, like, na enjoy kuongea, kujoke and stuff like that with people. So that experience, it was nice to meet yani different women from different areas of Tanzania to discuss important issues and also fun, girl stuff. So like that opportunity, I think, sitasahau. Kukaa na watu ambao like wamefunguka akili after naweza tukaongea about important things. I thought that was really cool with other women. So yeah, that's what's more important.
Kwa hiyo ni moment peke yake ambayo unaikumbuka,
I want to say also wearing the dresses.
kuvaa zile nguo zile.
Yeah, kuvaa zile, the gownies and stuff. It was really nice. Having the opportunity to go visit orphanages, to be able to go to different locations, because we did go to Mwanza, and that's where my dad's from. And I was like, oh my gosh, I'm in Mwanza. So that experience was really nice. There's that among other things.
Ulivyokuwa unavaa zile nguo, maybe labda nguo za wanasema ufukweni, za kuendea beach, haikukuletea reaction yoyote ambayo ilikuwa ngumu kwako?
Labda kwa sababu nili live in the US, ilikuwa yani in my mind nilikuwa wala sifikiri. I was like, okay, that's, nilijua nilikuwa nimeshajiandaa kwamba there's different categories. So nikaona, yeah, it's fine. So I wasn't thinking otherwise. Or was I supposed to?
No, I don't think so.
Really? Okay.
Sijui, lakini kwako. And wakati umeingia sasa umeshiriki, babako hakuwahi kukuuliza chochote like wakati unaendelea kushiriki mashindano au wazazi?
Ah, kama nini?
Maybe kama umeona ni kitu sahihi kwako after kuingia na kuona.
Well, it's more like I said, walikuwa curious in the beginning, kujua like, what's your reason? Sasa walivyojua in the beginning, they were just supportive from then on.
Okay.
Yeah.
Na siku ya wewe, I mean siku ya finali walikuja?
Yeah, my mom alikuja and my aunties walikuja. Yeah, some family walikuja. Some church members walikuja as well, yeah.
Baba akuja? Baba akuja.
Akuja that time kwa sababu of the fact that alikuwa kasafiri.
Okay.
Ni mchungaji, so he had to go minister, yeah.
Maswali machache ya kumalizia kwenye hiyo Miss.
Yeah.
Baada ya kutangazwa wewe mshindi, ulitangazwa mshindi namba 2. Ilikuwa namba 2 au namba 3?
Second runner up.
Okay.
Yeah.
Na ukatangazwa kama ni Miss Redds, ambacho ni kinywaji cha kilevi. Na wewe unatoka kwenye familia ya ambayo yenye maadili ya Kikristo. Ilikuwaje kwako?
Nilikuwa like, nilikuwa sijatarajia, if that's the right word, yeah, kushinda Miss Redds, because my aim was for Miss Tanzania.
Yeah.
So you can imagine I was shocked because I was ready for a different title. So I was like, okay. I got a title though. So yani it was more like a shock. So labda naweza nikasema that way, yeah.
Ilikushtua.
Yeah, ilinishtua.
Okay. Ulifikiria sasa hivi mimi natoka kwenye familia ya Kikristo napokea hii Miss Redds.
Yani, that was not even the first thing that came into my mind. I was like, yani kichwani nilikuwa Miss Tanzania. I was like, oh, wait, it's Miss Redds, you know? So it was like, oh, okay.
Yeah.
Cool. So niko like, well, that was not the first thought that came to my mind. The wazo ya kwanza ambayo ilikuja kichwani ni kwamba, oh, hii sio Miss Tanzania, you know? So yeah.
Yeah. Na ulichukua headlines siku kadhaa baadaye kwa sababu ulirudisha taji.
Yeah.
Ilikuwaje mpaka ukaamua kurudisha taji?
Kusema ukweli ni kwamba like the taji ya Miss Redds ilikuwa more for like fashion and yani modeling. Sasa mi niliona kwamba like nilikuwa like prepared more for the yani ile taji nyingine. So niliona kama vile nisingekuwa nawatendea haki to represent Miss Redds. One, I wasn't as, what's the word? I wasn't as ready to model. Like that experience nilikuwa bado sijui vizuri catwalk and stuff like that. Sasa nikaona, okay. Sasa they felt like I was good for this, but I wouldn't be, yani nisingekuwa nawatendea haki ku represent in that area, amongst other things. But I was more prepared for the Miss Tanzania Award based on my vision. Sasa nikaona my vision inaenda more with this one than with this one. Yeah.
Okay. Sawa. Na haikuwa kutoka kwenye shinikizo la baba labda?
No, it was solely my decision.
Ulimshirikisha lakini kwamba unataka kuvua taji?
Yeah, nilimwambia kwamba this is what I want to do. Yeah.
Akaridhia.
Sasa yani kama mzazi si anakusupport decision unavyo make, so he was behind me 100% regardless of what I decided to do.
Okay. Ilikuwa mwaka gani?
2008.
2008.
2008. Yeah.
Okay, 2008. Okay, baada ya hapo maisha yakaendeleaje?
Ndo ni like the following, like the end of that year, January, ndo nirudi US kwa sababu ya shule, and I was like, okay, maisha yakaendelea sasa mpaka leo.
Mpaka leo. Yaani ndio umerudi Tanzania kuja kusalimia tu.
Ah, sio kusalimia, nimerudi kikazi. Si ukishakamilisha shule, sasa ndo nimerudi. Ile like the thing ambayo ilinituma niende kwa Miss Tanzania sasa hivi ndo nimeifanyia kazi bila taji, lakini bado nitaifanyia kazi sasa hivi. Yeah.
Okay. Sawa. US umefanya makazi, ulisoma, umetengeneza familia pia?
Yes. Na mtoto, she's 2 years old and I am in a relationship.
Okay.
Yeah.
Nice. Mtoto wa kike wa kiume?
Kike.
Oh yeah, nice. Hongera sana.
Asante.
Umetishaje?
Tisha, tisha.
Okay, nimekuona unatangaza kwenye Celeb Africa.
Yes.
Mna channel ya YouTube, nimekuona kwenye utangazaji, niliona teaser zako tu, teaser teaser, baadaye nimekuona unatangaza.
Yeah. Yeah.
Tuambie kidogo kuhusiana na Celeb Africa.
Okay. This is where yani ndo nakuwa more excited.
Yeah.
Celeb Africa ilianza 2008, ilianza as a blog. Sasa tukaendelea, ikaendelea kwa YouTube channel. So you can find that on YouTube. It's Celeb Africa TV. And then like tulivyoona kwamba our audience of the African diaspora and in Africa walikuwa wanaanza kuulizia, "Hey, so how do I go to this place? How," yani walikuwa wana enjoy kupata the information tulikuwa tuna provide kuhusu the celebrities, our politicians, kuhusu like the events that are going on here, the different locations within Africa. Sasa ndo tukaona it's time for us to go into TV. So you can find us on www.celebafrica.com. Ndo tuna cover red carpets. So far right now, we on there's the events that have happened within these months.
Okay. So ni red carpet ya stories za Africa zote ama ni Tanzania peke yake?
Well, sasa hivi it's Tanzania that's on the website, but we cover all of Africa.
So Celeb Africa ndani yake utakuta stories za aina gani?
All things African oriented. So like our job is to pretty much be a platform for celebrities, information. It's called infotainment right now. So pretty much we're providing information Towards the African diaspora, Africans themselves, about each other. So we're a mediator in that sense to provide voice for other people who want to bring awareness about certain things in Africa. Alafu tumeona kwamba tunaweza ku raise a certain standard in the media industry to the point where the Western civilization can see our presence as Africa. So that's our purpose for right now. Yeah.
Okay. Subscribe kwenye YouTube ili uwe karibu na kila story za AyoTV zinazotoka. Usisahau pia kukaa karibu na Millard Ayo kwenye Facebook, Twitter na Instagram. Facebook.com, Twitter.com pamoja na Instagram.com/MillardAyo. Usisahau pia kutembelea millardayo.com kwa story mbalimbali, picha na mengine yote ya Tanzania na nje ya Tanzania. Zote unazozitaka ziko TZA, millardayo.com na AyoTV. AyoTV pia inapatikana kupitia tanzaniabox.com, tanzaniabox.com. Hapo utakutana na video zote za kila siku kutokea AyoTV.